Alo we Bobu Male, mzimu wa Bobu Male kibwengo mkalia dole. Sasa nakwambiaje, hatukurudishi kwenye hali yako ya kawaida. Bunabu.
Mjomba Nchumali, huyu ndiye aliyenitia kimbora hiki cha ajabu. Umefata nini hapa?
Kula nyo kwenye naja kuwatolea posa.
Mjomba Nchumali baba, usitoe macho, usitoe macho. Huyo ndiye Zumbe, habari zake nishakupa. Aliahidi kuja kututolea posa, nadhani ndo amekuja hivyo. Na huyo ndiye aliyenigeuza mimi kinguruwe uchachu.
Nishaelewa Kalunde, hakuna haja ya kunielekeza tena. Bwana huyu hata kama kusoma siwezi, picha naiona, sura ya Kihabeshi, mindevu ya Osama bin Laden, anaonekana ni katili kweli kweli. Lakini sasa kwa nini ujiingize kwenye mtumbu wa vibwengo? Eti we bwana we, kwa nini ujiingize kwenye mtumbu wa vibwengo? Ala, eti najiingiza kwenye mtumbu wa vibwengo. Mtumbu wa vibwengo wa nani? Hakuna cha mtumbu wa vibwengo wala nini hapa kulanyo kwenye. Nasemaje? Naja kuwatolea posa nyie, weye na bintio. Jamani nkondo ngala yako we Fatuma we, unawezaje kunitolea posa wakati mimi ni wa kiume? Kwani huoni kwamba mimi ni gentleman? Unawezaje kunitolea posa we? Sitaki bwana we, tumbo tumbo, hii si hiari, ni lazima. Nakwambiaje, leo unataka hutaki, afe kipa afe beki, posa mie nakutolea.
Hivi unajua we babu unatukosea heshima, unatukosea heshima. Huwezi kumtolea mjomba Nchumali posa, haiwezekani. Kama labda unataka kutoa posa, anitolee mimi.
Hata wewe haiwezekani.
Hata mimi haiwezekani, hawezi kunitolea posa. Wewe huna chako hapa, hebu ondoka kwanza.
Karunde, usiseme hivyo aondoke, hawezi kuondoka kirahisi namna hiyo. Huyu kashakalia shimo la nyoka. Lazima imng'ate kwenye kishundu, haiwezekani. Wewe huwezi kuja kuleta undava undava kwenye kilinge cha mjomba Nchumali. Unamuona yule bwana mdogo eh? Nimemgeuza mzimu wa Bobu Male na wewe unaelekea kuwa mzimu pia. Nazaliwa kati kati ya kisiwa cha Ngazija mie. Ubwambwalu undava undava wote na ujua. Swala la kunigeuza mie kibwengo bwana mjomba Nchumali hilo sahau. Na swala la kuondoka hapa bila kuwatolea posa pia haliwezekani. Lazima niwatolee posa nyie. Aisee huyu nyie. Halo. Haika haika mizimu ya mjomba Nchumali, mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha Zumbe. Nikufanye kitu kibaya? Nakuuliza, nikufanye kitu kibaya? Usinitishe bwana we, fanya.
Nafanya.
Fanya, mi nimekwambia fanya chochote ukiweza, bahati yako, lakini kivyo vyote vile lazima niwatolee posa bwana mjomba Nchumali. Posa leo nakutolea. Huyu anaendelea kuitukana mizimu. Huwezi kunitolea posa mimi weye, huwezi kunitolea posa. Yule si kijana wako yule? Nakuuliza, yule Shemtoi si ndugu yako yule? Sasa kwa undava undava huo unaotaka tufanyiane, nakwambia yule kijana sitamrudisha kwenye hali yake ya kawaida, atazidi kuwa kibwengo milele kwa milele. Bwana weye, unajua ni mtu mzima wewe, muelewa kabisa, wacha ukulanina. Wewe ni muelewa vizuri kabisa, mtu mzima mjomba Nchumali, nadhani umenielewa. Swala la kumgeuza kibwengo huyu bwana mdogo Shemtoi na swala la kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida mimi halinihusu. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja, naja kukutolea posa weye na bintio. Sitaki nyoko yako we. We hivyo unataka kuniwekea posa mimi we? Hivyo una akili timamu? Sitaki mizimu.
Tawile, tawile, tawile.
Hivi mnamsikia huyu bwana anavyobwabwaja?
Eh, tunamsikia.
Eti anataka kuniwekea posa mimi huyu. Hivyo una akili wewe? Hebu toka hapa. Nitoke vipi? Siwezi kutoka hapa. Nimetoka mbali mie, mashariki ya mbali hadi kufika hapa. Ni kilichonileta bado hakijatimia. Siwezi kuondoka hadi nitimize kilichonileta. Naja kuwatolea posa nyie. Hayo matusi bwana wewe yanatosha. Umerundika matusi mengi bwana, siwezi kukuacha salama. Lazima nikufanye kitu. Haika haika, mizimu ya mjomba Nchumali, matagi ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha Zumbe. Fyatuka! Ka ka ka, kondo, kondo, alo, kondo. Kimedunda, kimbora kimedunda.
Tena kimedunda katika hali ambayo hata cheche hazijatoka. Nakwambiaje, mie nazaliwa katikati ya kisiwa cha Ngazija. Nazaliwa katikati ya kisiwa cha Ngazija. Huwezi kunifanya lolote we bwana we. We kubali tu hili posa. Nikupose mie niondoke.
Mjomba Nchumali baba, tukubali tu yaishe.
We nawe Karunde, hebu tulia huko bwana. Haiwezekani, siwezi kutolewa posa mimi wewe. Sawa, kama ni hivyo na mie hapa siondoki. Ila jamani hiya posa, hiya posa. Ila jamani hiya posa, hiya posa. Asa we posa utaitoa kwa nani? Nitaipatia mizimu yako. Kunyangisi. Mizimu!
Tawile.
Mnasikia matusi hayo? Si matusi hayo mjomba Nchumali, wacha nizungumze nayo mizimu yako. Mizimu! Mnanisikia?
Tunakusikia.
Naja kumtolea posa huyu bwana.
Ashega, mtolee.
Nimtolee.
Mtolee.
Umesikia? Kaka Kangondo, mizimu. We Fatuma we. Lishapitishwa hilo mjomba Nchumali, natoa posa hivyo. Mizimu, posa yenu hiyo. Mshaipokea?
Ndio.
Muda wowote naja kuchukua mbunye.
Ha, kaondoka na kibwengo. Dr. Kipwipwi, nadhani umekipata ulichokuwa unakitaka sasa. Nimekuletea mbungo ya kikatili. We bibi jinga sana. Sasa unajua umenikomoa. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, amenifikisha sehemu ambayo nilikuwa natamani kufika siku zote. Nyundo ni mwanaume na nusu. Nilijua tu utafurahia. Sasa unaonaje uwe unakuja hapa kwa ajili ya Nyundo, uachane kabisa na Sam? Kwa namna gani? Wewe Bikachala, wacha kuniletea janja nyani. Hata ikitokea nikaja hapa kwa ajili ya Nyundo, Samu yuko moyoni. Sam bado yuko moyoni mwangu. Siwezi kabisa kumsahau yule handsome boy, namtaka. Mate, bado hujanyooka. Bado hujanyooka Dr. Martha. Nyundo kakukuna. Sasa subiri raundi ijayo. We bibi wewe. Kumbuka miadi yetu, usijisahau. Usijisahau kabisa Bikachala, nitakupoteza. Jamani, jamani, jamani nyie. Uwi, hiki kituko gani tena hapa nyumbani mzee Zumbe? Hii sio sehemu ya matambiko bwana. Mnaniletea vituko gani hivi? Mimi mnataka nikose usingizi? Wewe hebu toka hapa kwanza, unatupigia kelele. Toka, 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 tupishe. Haya mambo ya wakubwa hayakuhusu. Hizo kelele kapigie chumbani kwako. Sitaki, toeni hiki kituko haraka.
Si kituko huyo ni Shemtoi. Mwamvua tupishe, wacha ukulanyokwe, tupishe.
Tutafutia na mindoto tu ya ajabu. Sasa wewe naye mzee Zumbe, macho yalipofuka. Macho yalipofuka kwenda kuoa kijana mke kibishi namna hii.
Bimlole, hebu tuyaache hayo. Turudi kwa kijana wetu hapa. Salimu, Salimu.
Katoza kishundu.
Salimu, Salimu.
Katoza kishundu.
Salimu, hai, Salimu.
Katoza kishundu.
Rudi katika hali yako ya kawaida we.